Zake harusi leo na wataka waje hapa, na bibi zake harusi leo na wataka waje hapa, na somo yake harusi namtaka aje hapa, tuje tumfunze mwana leo asije kufedheheka. Ukiitwa na mumeo mama wajibu kumuitika, ukiitwa ewe bibi uitike bwana labeka, umridhie mumeo mama kwa kila analotaka, eti aje hapa, aje hapa, aje hapa, aje hapa. Wengine hapa tunao leo sisemi majina yao, wengine hapa tunao leo sitaji majina yao. Wajibanza vipembeni kazi kusema wenzao, wajibanza vipembeni kazi kusema wenzao. Nami nitawatazama leo niwajue mwisho wao,
Zake tumpambe leo kimwana shangiriwe.
Ashangiriwe huyo kimwana, ashangiriwe, sifa zake tumpambe leo kimwana, ashangiriwe.
Aya, shangiriwe huyo kimwana, shangiriwe, sifa zake tumpambe leo kimwana shangiriwe.
Ashangiriwe huyo kimwana, ashangiriwe, sifa zake tumpambe leo kimwana, ashangiriwe.
Mtizame sura yake, sura yake marumaru kimwana.
Mtizameni sura yake, sura yake marumaru.
Aya, mtizameni.
Mtizameni sura yake, sura yake marumaru. Ashangiriwe huyo kimwana, ashangiriwe, sifa zake tumpambe leo kimwana, ashangiriwe.
Aya, shangiriwe huyo kimwana, shangiriwe, sifa zake tumpambe leo kimwana shangiriwe.
Ashangiriwe huyo kimwana, ashangiriwe, sifa zake tumpambe leo kimwana, ashangiriwe.
Mtizame nyusi zake nzuri akizichana kimwana.
Mtizameni nyusi zake, nzuri akizichana.
Aya, mtizameni.
Mtizameni nyusi zake.
Mapungufu yake. Katika haya mapungufu basi tuweze kusameheana walau hata kwa kijino pembe, lakini tusameheane. Kwa muktadha huo basi, wale mabwana waliitwa tangu asubuhi watuwekee walau kasida mbili tatu, wakati tutakusubiri ni nyinyi, lakini ndio tunarudi pale pale. Huyu bwana aliyekuwepo pale anasema kidogo kuna mitihani ilimkuta ajui anaanzia wapi anaishia wapi, na anasubiri mtengenezaji wa mitambo aweze kuja. Sasa sisi Waswahili tunasema kitunguu hakivunji shughuli, sisi tunaelewana vizuri. Kwa maana hatuwezi kuligalisha hili jambo eti kwa sababu mziki hapa hakuna. Lakini tunapenda tukutakanzieni ya kwamba ndoa ilishapita msikitini kabla ya swala ya dhuhuri. Baada ya hapo bwana harusi ameswali swala ya dhuhuri. Baada ya hapo tumemleta hapa katika eneo husika. Kwa muktadha huo basi, hivi sasa tunavyoongea bwana harusi ameshafika katika mji huu na gari yake ni ile pale. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima tunampokea bwana harusi, anaingia ndani kwa ajili ya kwenda kwa mkewe. Kitu cha kwanza kumpa mkono, cha pili na kumwombea dua. Baada hapo tunataka kuwasainisha vyeti vya ndoa. Sijui nimeeleweka? Mmenielewa vizuri? Vigelegele basi jamani. Wewe dogo, wewe toka hapo bwana.
Mwenyewe mashaallah, yani haraka haraka tu.
Ah, jamani tuingie wengi kidogo mtu
Kidogo kidogo jamani. Kwanza wachache
Bora mseme hapo hapo, mseme mbali. Hapo hapo mseme hapo.
Wamalize.
Sasa hapo akae sasa bi harusi. Bi harusi akae. Nani anamsaidia sasa?
Natuma salamu zangu zende kwa halali wangu, tulizo la roho yangu mama. Kipenzi cha moyo wangu, unainipoza machungu, hayati halua yangu, oh mama. Namshukuru Manani kwa kunipa mke mwema, ulosafika moyoni, mwenye wingi wa huruma. Umeumbika yakini, mzuri kikutizama, sauti yako laini, oh mama.
My sweetie, my number one, you are one in a milioni, unaponitahani oni raha. Mi mgonjwa taabani, wendo dakitari wangu, nimekupata mwendani kwa uwezo wake Mungu. Niingiapo nyumbani hutua wangu mtima, kwenda nje sitamani, kwako wewe nishazama, na tena uniamini, sitokuacha daima, hadi tungie peponi na heshima. Tuli nimetulia, roho yangu imepoa, ewe wangu maridhia, mraha.
SL on the beat.
Nilikuamini nikakupa moyo, uwe akilini uniweke kwenye moyo, kumbe hayawani una ulonayo, ulichoamini nitakufa moyo. Kuna muda moyo wangu ulizama kweli, sikujua mwisho wangu mapenzi kamari. Nimepata chaka langu ndo najivinjari, natawala moyo wangu sitaki maswali. Wewe ni sahau usinikumbuke, nimeshabadili namba bora uzifute. Ulinidharau kwa wangu upweke, ukajisahau tembo ashindwi mkonga wake. Wewe ndoba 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 ndoba, kamwambie sina haja naye, kamwambie sina shida naye. Limebaki jina jina, limebaki jina na upendo sina. Asijifahari, asijifahari, sio umbo wala sura vinavyotakiwa tena. Tafadhali misitaki shari, kamwambie anikome, sitomrudia. Asijinadhari, asijinadhari, ikiwa hana busara atajijutia. Asijinadhari, asijinadhari, ikiwa hana busara atajijutia. Nimempata mwenzako, kashika nafasi yako, uliwezi huba zito, mina nene pa mwenzako. Wewe ndoba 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 ndoba, kamwambie sina haja naye, kamwambie sina shida naye. Limebaki jina jina, limebaki jina na upendo sina.
Kwanza kushukuru wote tuliokusanyika hapa, lakini pili kuwashukuru waliotukusanya hapa kwa maana ya bwana harusi na bibi harusi. Lakini pia tunachukua nafasi hii kubwa sana kumshukuru kiongozi wetu wa dini, shehe wetu aliyesababisha, aliyewezesha jambo hili pale msikitini. Lakini kubwa sana pia hapa wengine wamemalizia kula, wengine tushashiba. Pia tunashukuru sana jinsi walituandalia hii riziki. Lakini vinginevyo sisi upande wa waji tunashukuru kwa ushirikiano wote uliotokea hapa, na tunaomba ushirikiano huu udumu. Na kubwa sana kama tulivyotoa taarifa kwenu, baada ya ndoa hii kukamilika, jioni tutakuwa na shughuli ukumbini. Ukumbi utakuwa pale Tabata Aroma kuanzia saa 12:30. Kwa hiyo mwaliko tushaleta kwenu, tutashirikiana kuhakikisha kwamba mnafika tuwe pamoja kuendelea kukamilisha shughuli hii. Karibuni sana kwa hapa, tuko Kinyerezi na maeneo mengine, lakini kama tulisema nyumbani kwetu sisi ni Tanga, Lushoto, kijiji kinaitwa Mlola. Karibuni sana na asanteni sana.
Basi na sisi vile vile kwa niaba ya upande wa kikeni, kwa niaba ya mzee Mlatenda pamoja na familia yake, maana sisi wote ndio wana familia, tunatoa shukurani. Lakini kubwa zaidi tunakuombeni radhi sana. Tunarudia tena hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema alkamalu lillahi, ukamilifu upo kwa Mungu tu. Sisi sote tuna mapungufu. Jamani, tusameheane kwa vile ambavyo mlivyoviona na mtakavyoviona, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndo kama hivyo, tusameheane na tuvumiliane katika kila aina ya majambo fulani fulani. Lakini kwa muda huu sisi kwa niaba ya mzee Mlatenda pamoja na familia tuliopo tunasema hivi, tunakuruhusuni na tunakuombeni dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfike salama safari yenu. Lakini vile vile wanandoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondolee vijicho, awaondolee kila aina ya hasadi, katika kila kwenye uzito awafanzie wepesi, na kila kwenye wepesi Mwenyezi Mungu awazidishie wepesi. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
It's a TK2 production.
Ni siku ya furaha, shangwe na vigelegele, familia ina raha na tabasamu tele. Ni siku ya furaha na vigelegele, familia ina raha na tabasamu tele. Nayo ni harusi ya ndugu zetu wanaoana, hebu watizame, mashallah wamependezana. Muhurumiane na mupendane milele daima, muhurumiane na mupendane milele daima. Salama, nendeni salama, twaombea mema leo kuoana. Salama, nendeni salama na kizazi chema, mukawe baba na mama.
Kuna milima na mabonde Kibamba, kuna milima na mabonde. Kapanda chombo kakinyakua, kapanda chombo kakinyakua.
Samiri, kamwambie hivi mama anaitwa na baba. Hii achana nayo. Mwambie mama anaitwa na baba.
Tutarudi nyumbani kutembea.
Mola tawapa mapenzi ya kushikana daima, huba lenu kulienzi na kuitunza heshima, huba lenu kulienzi na kuitunza heshima. Tunamuomba Mwenyezi mukaishi vyema, awabariki Mwenyezi mupate nyingine.
Pesa mpanaza. Vitu na ushahidi. Vitu na ushahidi. Vitu na ushahidi.
Oya, jibu mimi sijaiona. Yaani hadi bila mziki mnataka mzunguke.
Zunguka kama kawaida, zunguka.
Wameisha.
Bado. Bado. Udugu. Anamtuza na maji ya kunywa.
Umetoka mbali.
Umetoka mbali Chanika,
Umetoka mbali.
Waliokunya Mungu ajalie.
Huyo tena.
Uko tena?
Umeona?
Piga picha shoga yangu.
Umetoka?
Eh, umetoka.
Kweli.
Imetoka
Smile.
Kazi sura za baba. Sura ya baba miguu ya shangazi.
Ah, mwingine anataka piga picha.
Haya, mkamalize mnaungana nataka kumaliza.
Watu wadogo
Kwani hapo mko wangapi?
Wangu wa Gongo la Mboto.
Saba.
Umetoka mbali mama.
Tumetoka Chanika.
Chanika kwetu.
Tumekuja Kibaha.
Shika hiyo mama.
Ya kuwekea.
Weka mahela.
Weka pesa, weka pesa, weka pesa.
Hizo.
Anapenda picha huyu.
Dada, weka kwenye wallet hizo sasampa.
Jamani, ngoja hesabu kwanza saswampa nyie.
Watu wakubwa nyie na familia zenu mjue nyie.
Wacha.
Piga picha tena.
Ziweke vizuri hela hizo.
Onyesha sasampa dada, unapiga picha.
Elewa, kumbe.
Weka hivi tuzione.
Hujasema mbali ewa.
Weka hela. Yule kaenda kuhesabu.
Kaenda kuhesabu.
Chanika. Wewe. Imeungua hiyo picha.
Picha hii hapa. Nenda kakae naye upige picha.
Sitaki.
Kapige picha.
Kaa tena shangazi
Kaeni pale mpige wote.
Kaa chini dada. Ah, sasa leo. Leo ndio mwendo sasa. Sasampa.
Nipige.
Jamani, tajiri ya pepewe, tajiri, tajiri.
Usinikate passport size.
Nitakukata. Tajiri, tajiri. Jamani, kuna mziki jamani.
Walijua kwamba mtafanya radhi na ndio maana mziki umebuma.
Shangazi anakuja, shangazi anakuja, shangazi
Watu naimba nyimbo gani wewe shangazi?
Shangazi naye vipi? Anatuma, anatuza, anatuza tena yeye.
Hapa na kupepea. Twende shangazi yangu. Tumetoka
Tayari. Tumempata wewe tu wewe. Tumetoka mbali sana.
Onyesha kule ushahidi, onyesha kule ushahidi.
Hela hiyo. Namna hiyo.
Vitu kwa ushahidi.
Haujui kushika hela vizuri. Ndio hivi hivi zitachanganya kidogo.
Angalia tena hapa ambao uko
Umeziona? Panga vizuri zionekane.
Hizo ni sasampa dada.
Naye na kinani chake hicho jamani cha zawadi.
Mie chawa, ngoja nikupangie.
Muone.
Wewe chawa, unajulikana wewe chawa.
Anajiona kama hawezi kuhesabu bila kushikie.
Chawa kama chawa anapanga sasampa.
Eh? Jamani. Onyesha kule jamani.
Hiyo simu naita washafika jamani, kapokeni
We.
Mwambie nishafika.
watu hao.
Sasa je?
Jana nataka kupiga hapa.
Wapi huko au?
Smile. Ndizi. Mbona msemi ndizi?
Bado kuna wengine hawajakupotoza.
Ndizi.
Ah, semeni ndizi.
Ndizi.
Pigeni zile picha za kuweka hivi.
Haya sawa. Tumetoka kijijini leo, si ndio tufanya mazombi sisi.